Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana, kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Japokuwa mambo yamekuwa kidogo hayafahamiki which is which, what is going on, lakini kwa mujibu wa watu ambao wamefikiria ili swala kiundani sana, wameona kwamba kuna jambo ambalo linawezekana likatokea anytime soon. Na huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameiangalia hii situation ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto na amehisi kabisa kwamba kuna possibility Harmonize akang'oa huyu mtu. Yaani kuna possibility Harmonize akaruka na Hamisa Mobetto kiulaini tu, kutokana na kwamba hivi ni vitu ambavyo tumeshaviona hata kwa Kajala. Ngoja nikuelezee vizuri kabisa kiundani, nadhani utaelewa kwamba kwa nini Mange Kimambi amedhania kwamba Harmonize anaweza akadate na Hamisa Mobetto kwa sababu hizi hapa zifuatazo. Kwa sababu hii issue ukirifaa kwenye relationship ambayo alikuwa nayo Kajala before na Harmonize ilikuwa inajieleza kabisa. Lakini kabla tujafika mbali, kwanza nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote na uchambuzi wa kiundani zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Kama kuna vitu ambavyo vitambui au havieleweki vizuri, hujaelewa kwamba which is which, what is going on, basi hapa hapa Trend TV tutakuwa tunakuelezea kiundani ili uweze kuendelea, ili uweze kuelewa nini ambacho kina happen au nini kinaendelea huko mitandaoni kwa hizi situation ambazo zinatokea mara kwa mara kwa hawa wasanii. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba ukiangalia relationship ya Kajala na Harmonize ni kwamba Kajala na Harmonize bwana walipokuwa katika mahusiano kabla hawajaachana walikuwa wanapendana sana. Lakini baadaye kuna vitu vilitokea, tunakumbuka mavideo yalivuja na nini, ikaonekana kama vile Harmonize pia alikuwa anataka kuruka na Paula kipindi ambapo akiwa na mahusiano na Kajala at the same time, ambapo hii ilikuwa ni kosa ambalo kiukweli ni gumu sana mtu kulisamehe. Lakini Kajala aliombwa msamaha na Harmonize to the point kwamba ye mwenyewe akamsamehe. Na Harmonize wakati anamuomba msamaha Kajala, Kajala kipindi kile alikuwa haja move on. Umeona? Kajala alikuwa haja move on. Kajala alikuwa amenyamaza kimya. Harmonize alikuwa anahangaika huko, anabandika mabango, anatuma zawadi, ananunua ma Range Rover, anaimba nyimbo za kumhusu Kajala, anaposti kumwomba Kajala warudiane na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika kipindi chote hicho Kajala alikuwa amenyamaza kimya. Mwisho wa siku Kajala akarudi kwa Harmonize. Yaani Kajala akakubali msamaha wa Harmonize na wakarudiana. Umeona? Lakini Kajala alikuwa na uwezo wa kusema kwamba sitaki au sikutaki au mimi nina boyfriend au yani acha hizi mambo za kuniombaomba nini, mimi hiki kitu hakitokuja kutokea, sitokusamee, hata kama nimekusamee siwezi kurudiana na wewe. Kajala angefanya hivyo, Harmonize angesha tulia. Lakini Kajala hakufanya hivyo, ndio maana Harmonize akawa anaendelea kupush na kuzidi kumplease. Umeona? Sasa the same thing applies pia kwa upande wa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye pia wakati wote huu ambao Harmonize anatuma ujumbe huku kwamba anampenda, anatuma maua, anamweka kwenye wallpaper, anafanya interview, anamzungumzia Hamisa Mobetto. Ukiachana hayo yote ni kwamba ameyatengeneza mpaka yale matisheti, ameyabandika, ameyaprinti picha za Hamisa Mobetto na kuandika BFF love na nini na vitu vingine kama hivyo. Yote hii inaonyesha tu kwamba anampenda, na Hamisa Mobetto yote haya anayaona, kwa sababu kuna siku aliingia live Hamisa na akazungumza kuhusiana na hii situation, akasema kwamba hata yeye pia anayaona tu mitandaoni. Kwa hiyo it means kwamba hivi vitu vyote kaeka zote hizi za Harmonize, Hamisa Mobetto anaziangalia na anazifuatilia na anajua nini kinachoendelea, lakini mpaka leo hii ni kwamba Hamisa hajazungumza chochote. Yaani Hamisa alikuwa na hiyo opportunity ya kumwambia Harmonize, oya, hebu acha haya mambo sitaki. Na mpenzi wangu usiniposti posti, usinizungumzie, usinibandike kwenye matisha, unamfanya mpenzi wangu labda awe uncomfortable au utaniharibia mahusiano na mpenzi wangu, au hii michongo ya kuwekana kwenye mitandao hivi nini, rumors zinakuwa ni nyingi huko mitandaoni, mimi sipendelei. Hamisa alikuwa na huo uwezo wa kusema hivyo, lakini hajasema chochote mpaka sasa hivi, amenyamaza kimya. The way ambavyo Kajala pia alikuwa amenyamaza kimya hivi hivi kipindi Harmonize alivyokuwa anamuomba msamaha, na mwisho wa siku hatimaye tukamwona Kajala amerudi kwa Harmonize. Sasa basi kwa upande wa Hamisa pia kama amenyamaza kimya, na yeye pia kama Kajala kuna hiyo possibility na Hamisa naye pia ghafla tu tukamuona tayari yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivi ndivyo watu wengi sana wameichukulia hii issue kwa undani, na hata Mange Kimambi naye pia ameispot hiyo issue, ambapo Mange naye pia amepost picha ya Harmonize akiwa amevaa ile hood ambayo imebandikwa nyuma picha ya Hamisa Mobetto, akaandika kwamba katika caption akaandika hivi, basi mimi nime give up jamani, yani mimi nimesurrender.
Mange kaandika hivyo, akaweka pale emoji za kuweka mikono juu, alafu akaendelea kusema kwamba nilidhani ni Zuchu tu ndo king'ang'anizi, lakini Makonde na yeye pia ni king'ang'anizi, endelea tu, ila maybe anajua, unajua unachokifanya. Naweka silaha chini jamani, nimechoka. Umeona bwana. So Mange Kimambi amehisi kwamba harmonize anajua anachokifanya na amemuona kwamba harmonize ni king'ang'anizi kama the way ambavyo Zuchu alivyokuwa king'ang'anizi kwenye mapenzi ya Diamond Platnumz, japokuwa anapigwa matukio, kuna vibweka vingi, wapinzani ni wengi na vitu vingine kama hivyo, lakini still bado Zuchu anaendelea kuwa very close na Diamond. So the same thing applies pia, Mange ameizungumzia hiyo pia kwa upande wa harmonize, na mwisho wa siku amekuja ameandika kwamba ache, ameamua aweke silaha chini, awaache tu waendelee, labda harmonize anajua anachokifanya, which means kwamba kama unakumbuka vizuri utakuwa unajua kabisa kwamba harmonize alikuwa sorry, Mange Kimambi alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanampinga au wanampiga vita kali sana harmonize kwamba asiingie katika mahusiano na Hamisa Mobetto, na alikuwa Mange anampinga sana harmonize na alikuwa anatoa mpaka ushauri kwa Hamisa kwamba Hamisa asije akajichanganya akamkubalia harmonize. Umeona bwana? Yaani harmonize sio type yake, Hamisa type yake sio harmonize. Hamisa sasa hivi hata Diamond pia sio type yake. Yaani Hamisa sasa hivi ni level nyingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuaga. Yani Mange Kimambi bwana alikuwa anampiga vita kweli kweli harmonize. Lakini sasa hivi tunaona kama vile Mange mwenyewe ameamua ku give up. Na kama Mange ame give up, it means kwamba kuna vitu ameshaanza kuviona ambavyo vinaweza vikawa vinaonyesha kwamba kuna uelekeo fulani hivi wa harmonize kumpata huyu binti. Yani kuna uelekeo labda wa harmonize kumpata Hamisa Mobetto. Ndio maana Mange Kimambi ameona ngoja ni nyamaze, hawezi tena kuendelea kuzungumza, yani kumpinga, kwa sababu anahisi maybe anytime ni kwamba harmonize anaweza tu ghafla Harmonize na Hamisa wakaweka mahusiano yao wazi, alafu Mange atapata aibu kwa sababu alikuwa anawapinga, lakini mwisho wa siku hawa watu kumbe wanapendana, itakuwa ni fedhea kwa Mange Kimambi. Ndio maana Mange Kimambi ameamua step down mapema, asije akaja kupata fedhea huko mbele hawa wawili wakishaelewana na kuwa wapenzi. So kwa hiki kitu ambacho Mange amekifanya kinaonyesha kabisa wazi kwamba hapa kweli kuna possibility huyu harmonize bwana akampata Hamisa Mobetto. Ndio maana Mange ameamua ajitoe mapema ili kuepusha fedhea huko baadaye. Kwa hapa kuna possibility kubwa sana ya huyu harmonize akampata Hamisa. Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamenotice baada ya kuona kwamba Mange ameamua ajiuzuru kwenye swala zima la kumpiga vita au kumpinga, yani kupinga penzi la harmonize na binti Hamisa Mobetto. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa umeelewa na una jambo la kuzungumza, basi kama una chochote kile cha kuchangia weka maoni yako hapo chini katika comment section. Sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.